Hapa nimekuja kwa mteja wangu hapa kuja kuchukua mayai tray 10. Mayai yamepatikana kutoka kwenye kuku 100 kwa siku anapata mayai tray mbili. Tray mbili ni shilingi 30,000. Yai moja yani ni shilingi 500. Kwa hiyo kwenye kuku 100 acha tamaa, watage tu 60. Mayai 60 ni shilingi 30,000, lakini kuku hao wanakuwa wametumia shilingi 10,000 kwa siku. Kwa hiyo mradi wa kuku 100 wakala vizuri, wakala kitajiri, utajitengeneza shilingi, chakula kitatumika cha 10,000, wametaga mayai 30,000, utabakiwa na faida ya shilingi 20,000. Mara mwezi ni shilingi 600,000. Hiyo ni faida. Piga hesabu sasa, wewe na kuku 500 ni hela ndefu sana. Kwa hiyo ufugaji wa kuku ni wa kila mtu. Ufugaji sio kwa watu waliochoka. Ufugaji ni biashara kama biashara zingine. Ayawi ayawi amekuwa sasa. Nimemletea pia mashine mbili. Mashine moja ya mayai 1,000 na nyingine mashine ya mayai 500. Kwa hiyo amenidokeza sasa, kwa kipindi hiki alikuwa ananiuzia yai moja shilingi 500, leo tumevunja mkataba. Sasa atakuwa anazalisha vifaranga, atakuwa ananiuzia kifaranga kimoja kwa shilingi 1,600. Anatengeneza pesa. Ametoka kwenye shilingi 500 mpaka 1,600. Tunauza mashine za ukubwa tofauti, ziko za mayai 30, mayai 60, mayai 120, mayai 300, 500, 1000, 2000, 4000, 5000 mpaka 10,000. What you can say about Mwalimu Kuku Farm?
Mwalimu Kuku Farm ni mwalimu mzuri wa kufundisha kuhusu ufugaji na ukulima.
Mwalimu Kuku Farm in English bana.
Hiyo inatosha.
Tunashukuru sana, Kiingereza kimekuja na ndege mpaka kikohozi kimekuja.